Sababu nyingine ya kuingia motoni, walam naku nut'imu almiskina lam naku natasaddaq. Qurtubi anasema tulikuwa hatutoi sadaqa. Tumeelewana vizuri? Tulikuwa hatutoi sadaqa. Jamani, si mnaona nyote mna maji ya afya? Hivi unadhani mpaka mtu anatuletea maji haya anatarajia nini? Kuna kitu kakiona kwa Mungu, kitu kidogo sana. Lakini hapa ndani kuna watu ambao tumepewa maji, ni faraja. Inawezekana kwa sababu kuna watu wengine mabakhili, hata kununua hii mwanangu jelo hatoi mpaka apewe sadaka. Sasa kuna mtu anatoa sadaka, mnaona msikiti mzima umejaa maji, na mimi nina chupa mbili hapa za maji. Sasa huyu bwana kagundua nini? Tujenge tabia ya kutoa sadaka. Mnaiona hii sehemu? Si kuna maji ya kunywa hapa Sheikh Hussein? Maji ya baridi haya. Sawa? Kuna mtu kaweka hapa.
Mtu aleta friji
Kaweka friji, wewe sio wewe kazi yako ni kunywa tu. Kunywa. Na ukitaka tumbo lipasuke wewe kunywa.
imewekwa nje, hata sio kwa Muislamu hapana.
Maana yake ni kwamba hata sio kwa Muislamu anywe. Ndugu zangu, ukichukua barabara ya Kinondoni, ukishavuka msikiti wa Mtambani, baada ya hospitali ya Dr. baada kwa Dr. Mvungi pale, hospitali ya Dr. Mvungi pale mbele kuna ghorofa pale, kuna mtu ameweka mafriji haya manne, nadhani manne matano, maji ya baridi yapo nje. Mtu anakwenda na chupa mbili anajaza zote. Yeye wajibu wake ni kufanya usafi, kulipia maji, umeme, we kunywa tu. Usiulize eti analipia kiasi gani, haikuhusu. Sasa huyu mpaka anaweka mafriji manne kama yale, anamwangalia Allah. Hii njia ya Muhimbili hapo, kama unakwenda Muhimbili, nadhani itakuwa ni mkabala na shule ya Azania, ama baada ya shule ya Azania, ama kuna hostel hapa, kuna mtu ameweka friji nje, maji ya kunywa. Siku nyingine utakuta kama watu hawapo, wamechelewa, utakuta kuna vijindege pale vipo vinakunywa maji yale yaliyomwagika chini, lakini bado kuna wadudu pale, lakini bado kuna majini wanapita pale na wao. Sasa Mwenyezi Mungu anasema walam naku nut'imu almiskina, tulikuwa hatuwalishi maskini. Qurtubi akasema lam naku natasaddaq, tulikuwa hatutoi sadaqa. Ndugu zangu, sadaqa ina baraka kubwa sana. Sadaqa inaleta neema sana. Sadaqa inaondoa mabalaa. Sadaqa inaondoa maradhi. Sadaqa inaleta radhi za Mwenyezi Mungu. Sadaqa inafuta madhambi. Ndio maana hata mtu yupo kaburini anapotolewa sadaqa huwa anaiona kaburini hali inabadilika. Huwa anauliza kule kaburini, anna li hadha, imetoka wapi hii, mimi nishakufa. Anaambiwa bistighfarin waladika, kuna mwanao kakumbuka, ama kuna ndugu yako, ama ana sadaka aliwahi kuifanya, kajenga msikiti, ama alitoa feni, ama alifanya nini. Kwa mfano wewe zulia kama hili, mtu anatoa zulia kama hili lote, milioni ngapi? Swalieni. Na wengine wanapiga usingizi humu ndani. Sawa, angalia hizi feni, joto hili la Dar es Salaam, haya mafeni, feni moja nadhani 250,000 haya. Sawa, angalia haya mafeni yapo ngapi? Karibuni milioni 1.5, milioni 2 humu ndani. Yaani kuna mtu ametoa, amempa Allah katika ibada ambayo ni ngumu sana, hata shekhe ukiizungumza watu wanakushangaa, wanajua wewe unaomba sadaka. Mimi siombi sadaka, siombi nyie sadaka, lakini nasema toa sadaka kwa faida yako. Allah anasema walam naku nut'imul miskin, tumekufa bila kuwalisha maskini.